Ni time ya kupeana update mtu wangu, kama huja subscribe chaneli hii e bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususani maswala ya usajili. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ya usajili wa Simba, usajili wa Yanga ambao tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo katika simu yako ya mkononi. Ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii, hususan maswala ya usajili wa Simba, usajili wa Yanga, wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Simba wanaanza kushusha chuma moja baada ya nyingine baada ya usajili kukamilika, na taarifa zilizopo ni kwamba kufuru la usajili ambalo Simba wanalifanya, mastaa ambao wanamiminika kunako kambi kule nchini Misri, unaambiwa ni usajili wa kufuru ambao Simba wameufanya msimu huu baada ya kutambulisha wachezaji kadha wa kadha, lakini sasa kuna wale nyota ambao wao wanatua moja kwa moja kule nchini Misri. Unaambiwa kwamba kambi ya Simba imenoga, mastaa kila kukicha wanatua. Huu ni usajili mpya kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo lipo wazi. Kwa sasa Simba wamesajili wachezaji 8 wa kigeni na mastaa hao kama unawaona kwenye picha mbalimbali wakiwasili kunako kambi ya Simba kule nchini Misri, ambapo Simba wapo katika pre-season kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Hizi ndio taarifa ambazo hupasi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa sambamba na chaneli hii. Ukisha subscribe utakuwa umejisajili moja kwa moja na chaneli hii, na kila taarifa za usajili ambazo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata. Picha unazoziona hapo ni mastaa wapya wa klabu ya Simba ambao wamewasajili kuelekea dirisha hili kubwa la usajili, ambao wameanza kumiminika kunako kambi kule nchini Misri, tayari kujiunga na klabu chini ya kocha Fadlu Davids kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Hawa ni wachezaji wapya ambao hawajatambulishwa tayari, wengine wameshatambulishwa. Hizi ndizo mashine nyingine ambazo hazijatambulishwa na watatambulishwa siku yoyote kuanzia sasa, ambao kwa sasa kambi ya Simba inamiminika mastaa wanamiminika, kambi iko bize kwa ajili ya kupokea mastaa wapya ambao Simba watakwenda kuwatambulisha kuanzia hii leo. Yani kuanzia hii leo wataanza kutambulisha mashine moja baada ya nyingine ambayo tayari wameshatua kunako kambi kule nchini Misri, ambapo kikosi cha Simba kimeweka kambi kwa ajili ya kujiwinda na msimu mpya wa 25 na 26 chini ya kocha Fadlu Davids. Cha kufanya gusa tu neno subscribe mtu wangu, shia subscribe kila taarifa ya usajili ambayo utadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Simba tayari wameshasainisha baadhi ya mastaa akiwepo Mohamed Bajaber kutoka kule nchini Kenya kunako klabu ya Polisi FC ya nchini Kenya, na ameshasaini kandarasi ya miaka 2 na tayari ameshatambulishwa. Mchezaji mwingine ni Rushine De Reuck, huu ni kutoka Mamelodi Sundowns na raia wa Afrika Kusini, naye pia ameshatambulishwa ndani ya viunga vya klabu ya Simba. Mwingine ni Alassane Kante, naye pia ameshatambulishwa ndani ya klabu ya Simba. Mastaa wengine pia kama Gelson Dala na wengineo ambao, na kama unasikia Neo Maema pia namba 10 kutoka Mamelodi Sundowns ni miongoni mwa mastaa ambao wanaipamba kambi ya Simba kule nchini Misri, ambao wataanza kutambulishwa siku za hivi karibuni kuanzia hivi sasa, mastaa wote wa kigeni mmoja baada ya mwingine. Taarifa hizo mtu wangu hutakiwi kuzikosa. Cha kufanya gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe channel hii, basi kila taarifa ya usajili wa Simba, usajili wa Yanga ambao hawajautambulisha utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa.
Taarifa hizo popote pale ambapo ulipo, ukiwasha tu data basi notification ya channel yetu kuhusu masuala ya usajili wa Simba, Simba wamemsajili nani na Simba wamemwacha nani, taarifa itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Kwa upande wa Yanga wanamsajili nani, wanamwacha nani, taarifa pia itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Simba kwa sasa na Yanga zinaendelea kushusha vyuma, na kwa upande wa Yanga si haba, nao pia wataanza kushusha vyuma, ama sio kushusha vyuma, ni mwendelezo wa kushusha vyuma ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African. Basi hii ndio taarifa za mastaa ambao wanamiminika ndani ya kambi ya Simba kule nchini Misri kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Simba. Huu ni usajili mpya, unasemekana ni usajili wa kufuru kabisa kuelekea msimu ujao ambapo Simba wamerejea kunako ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kumaliza msimu wakiwa nafasi ya pili, hivyo wamejipatia tiketi ya kucheza klabu bingwa barani Afrika, na ndio maana wameanza kushusha mashine za haja na usajili wa kufuru kabisa. Tumeshuhudia juzi tu kuacha jana akitambulishwa Steka Buru Steka Jonathan Sowah raia wa Ghana ambaye akona kipiga kunako klabu ya Singida Black Star kutua kunako klabu ya Simba. Hii ni mwendelezo wa Simba kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Ni miongoni mwa mastaa ambao watakuja kufanya vizuri sana katika msimu huu na kuelekea misimu ijayo, ambao Simba wamezamiria haswa haswa kuwa kujenga kikosi chao upya kuelekea msimu ujao, na ndio maana umeona kama Jonathan Sowah, Mohamed Bajaber, Rushine Diluki ambao tayari wamesha saini na kutambulishwa ndani ya klabu ya Simba. Na hawa mastaa ambao unawaona hapa ni mastaa ambao watakuja kutambulishwa muda wowote kuanzia sasa ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni hayo tu mtu wangu ambao tumekuletea hii leo. Mastaa kibao wazidi kumiminika kwenye kambi ya Simba kuelekea msimu mpya ambapo Simba wameweka kambi kule nchini Misri wakijiwinda kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Ni hao tu mtu wangu, usisahau kusubscribe chaneli hii ili usipitwe na taarifa zote za usajili, usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Hapa ndipo mahala pake. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Kila taarifa ya usajili wa Simba, usajili wa Yanga utakuwa wa kwanza kuzipata kama tu utakuwa umesubscribe.